Po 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 po. Call me Jack manzama JJ, kijana handsome ya. Kijana handsome yani. Si kama mwenzangu hapa yani. Hizi jamani alisema hawezi kuwa nazo.
Ati handsome boy.
Ah, kijana handsome brother.
Ati handsome boy.
Kijana easy light man. Man, thanks to mom and dad. Okay.
Ngoja, umeanza aje? Ati handsome boy.
And kijana si handsome, handsome.
Unajua tulisema ndevu bila pesa hiyo ni nyasi.
Na wewe?
Haufai kutembea ukijipiga kifua na ndevu.
Aha.
We si mwanaume.
Bro, unataka nikuje na do nikuonyeshe?
Mwanaume tembea na pesa. Kuja na Range pale nje.
Ah.
Kuja na Audi.
Bwana director anajua tuko na nini hapo nje.
Si ndio?
Eh.
Lakini najua
Eh, buda sitaki niseme gari mbaya. Mimi kuna sitaki watu wanichukie.
ai, ngoja, kwani Prado yangu imekuwa na makosa?
Bro, kuna Vitz.
Ndio hivyo lakini wadau, karibuni kwenye kitengo cha Jamvi la Spoti, yani podcast. Inaitwa Komanda wa Spoti, Kiondi Stanley kama kawaida, jina langu halisi hilo.
Okongo J ama JJ ama meneja wa spoti.
Fresh kabisa.
Ai.
Ndio hivyo lakini wiki inakupeleka
So good manze, imekuwa best of the best.
ni kupiga piga yani mapanya route.
Shughuli shughuli hapa na pale. Ukiniona nimepotea manze, ni bag manze.
Kuingia na kutoka.
Yeah.
Lakini tulisema tuna chase gunia sasa. Si bag.
Ah, mimi na chase bag, we chase gunia man. Aim ni moja.
M ni moja.
Kutoka kwa block kabisa.
Tuomoke. In short. Ama wakadinali wasema najua hiyo ndio aim.
Ni kutoka kwa block. Yeah. Kabisa.
Ndio hivyo lakini, and also our aim today by the way ni kuwaletea an amazing episode ya Jamvi la Spoti. Of course tunaongelea nini kinaendelea katika nchi yetu, mostly hapa na outside the country, nini kinaendelea pale, au sio?
Sure.
Yeah. I think wiki imekuwa fresh kabisa in terms of sports.
Ah, awesome man.
Kuna karambe mbalimbali hapa nchini and you know lazima tufike pale.
Okay, since Sunday my week has been well, like hakuna kelele kwa streets.
Kwanza from Sunday.
From Sunday night man, I've been like, oh my God.
Nimejua unaelekea wapi.
Asiongei sahi.
Ngoja.
Sitaki niamwae.
Kwanza kuna msee alisema anauza screenshot za ndovu akiwa ameshinda kombe.
Aha. Hiyo najua tonight DOP pale, but not our fault bro.
Anyway, hayo ni yenye yashapita na wanasema yaliyopita si ndwele.
Si ndio ile tugange ajayo.
Tugange ya kesho.
Naam.
Lakini kuna tunaweza jaribu tena. Watu wangu wa ndovu. Huo si mwisho. Yeah? Kuteleza si kuanguka.
Ai, unaona ikifika hiyo topic nitachangia design fulani juu ya nitaweka mahali fulani ya because we have given them two seasons to try and their trial not giving.
Na kuteleza si kuanguka.
So
So bado anaweza akakuja akarudi kwenye mchezo.
yeah.
Probably next season. Ajaribu tu.
Okay. Mimi tukiingia kwenye hayo maswala, we'll talk what I feel, kitu na feel kusema juu ya hiyo timu, alafu tutasonga mbele.
Lakini ni mbaya. Ni kama dem mjamzito mwenye amebeba mimba miezi 9, alafu kidogo kidogo ameingia kwa bafu asubuhi
Tena slide. Man.
ana miscarriage.
Hey, Juu.
Yote inaenda hivyo. Lakini all the same, watu wangu wa Arsenal, next season bado inaingia.
We together in this man.
Unajua bado sasa hivi wao ndio wanaongoza ligi.
Ligi gani?
You know why?
Ligi gani?
Unajua ile imemaliza, sasa tunarudi ligi.
Aha.
So wao ndio wametangulia alphabet.
Oh, washaanza.
Washaanza tayari.
Washaanza kuongoza.
So wasiniangushe, waendelee hivyo hadi mwisho.
Aha. Lakini sawa. Tuendelee, songe mbele, songe mbele.
Najua watu wangu wa Chelsea uko pale. Mstay tuned because tunawaletea coaches by the way. Pochettino alisema pale kwamba
Ah, Pochettino hakusema pia nyinyi. Pochettino hakusema ujamaa. Ujamaa ni management imemtoa.
Hapana, si alisema manze it's been good working with you guys.
Alisema nini? Yeah, inaweza sema hivyo ndo hataki kuonesha na ubaya mzee.
Ai, sasa atasemaje it's been good na amen.
Ah, mimi nitapinga. Mimi nitapinga. Itakuwaje? Ah, cheki, umetoka kwenye klabu, hutaki kuonyesha na ubaya. Si unasema yale, unasema tu the good things bro.
Ah, hapana, ukifukuzwa unakuja unasema nimefukuzwa.
Ah, zi, Pochettino hakuwa atoke.
Ah, si ni ameamua.
Pochettino hakuwa atoke man. Ameamua wapi? Ameamua, wewe umejulia wapi ameamua? Ah, tusigombane.
Si mimi ni mtu wa Chelsea. Unajua nini? Acha tuelewane hivi. Hakuna haja mna spread nini? Acha kuspread rumors.
Cheki.
Pochettino amesema yeye mwenyewe mazee, hivi viatu vya Chelsea ni kama vimekuwa vikubwa, miguu haitoshei pale.
Bro, you won't convince me bro. Huwezi ni convince. Yeah.
Siwezi.
Huwezi. I'm a Manchester fan man.
Haya, ngoje ngoje tena utaniambia.
Hiyo nitakwambia.
Utakuja kuniambia ati unajua.
Alafu naona Chelsea pale wameweka qualifications za coaches. Ah, nipe mchezo mchezo.
Si ni vizuri.
Tusonge tusonge.
Tunataka coaches mwenye anaweza kanoa kikosi. Of course.
Kwani kocha ndo anakuja kucheza?
Ai, si yeye ndiye anapanga kikosi. Na lazima coaches mwenye anaweza unajua Chelsea for now.
But be thankful to Pochettino, man. Angalia place amewatoa, mlikuwa page 2 pale, then mmekuja. Be thankful to that guy.
By the way, tulikuwa number 1 page 2.
You see? Yeah, so msikuje mkamletea.
Ni juzi nimetoka kuandika beti zangu pale 2-3 hivi tukiwa number 12. But at least now Poche, by the way, thanks.
You have a reason to smile, man.
Poche amefanya kazi mzuri. Moso last matches tumeshinda 5 consecutive matches. Na tunamthank manze, amefanya kazi mzuri. Big up man, mali unaenda, acha upate kikosi ambayo itakuwa nzuri.
May the doors open for you, G. Yeah.
Na pia tunataka coaches, sijui tunaweza rudisha Tuchel ama tuende wapi, ama wange exchange na Arteta.
Ah, Arteta is toka Arsenal.
Umeona aje?
Huyu jamaa ako na bloodline yake ni Arsenal, man.
Najua Arsenal saizi, lakini tuachane hiyo story.
It's too intact with Arsenal, man.
Tuachane hiyo story.
Sawa.
By the way, game ya last about nini tulimaliza tukienda finals za FA. Ama because FA zitakuwa kesho Jumamosi.
Naam.
Tutamalizia hiyo story.
Sure.
Tutamalizia hiyo. Bado hatujafika pale. Tuangalie hii Atalanta dhidi ya mwana Leverkusen. 51 matches Leverkusen walikuwa waende unbeaten. But hiyo safari ilikatizwa na the one and only Lookman.
Lookman.
Alisema hapa hamfiki, itabidi Xabi Alonso ajitahidi msimu ujao. Sijui hapo wewe unaonaje? Xabi aondoke ama bado asalie pale?
Ah, asalie tu bado manze, abaki. Isikuwe game moja amelose, hajaweza kuchukua cup moja alafu aseme atoke, man. Na umeona vile amesaidia the club, how far the club imetoka.
By the way,
Juu Bayer Leverkusen ni club haikuwa inasikika, but
kwanza hawakuwa wamefika hata hawakuwa wanaenda champe.
si unasikia, but sasa hivi wanacheza champe, washabeba ligi ya pale kwao, then wanataka.
Unaona? Saizi wako pale wanangoja tu champe ya next season.
Na ukiona mpinzani wake alikuwa Bayern Munich, juu unajua ndo mbabe pale, but so you see, so good, man.
Yeah.
Huyu jamaa baki.
Lakini ilisha, by the way, wale ambao hawakufuatilia, it was a nice match. Lookman alikuja kama amejipanga.
Alimwambia mimi hizo zako kuniambia ati yo umedu nini, mimi I don't know, bro.
Kwanza pale TikTok mara moja mbili tatu hivi, because unajua, by the way, I remember Lookman alipoteza finali ya AFCON akiwa na Nigeria. So alikuja like amejihamu sana asifanye kile chenye kilifanyika pale.
Ah, sure.
Kumbuka Osimhen wakilia pale, manzi wameng'ang'ana yote hadi mwisho, but wanakuja kupigwa. So hakutaka the same same mistake ijirudie. Ndio maana tunasema once beaten twice.
Shy.
Nilidhani
Hey, buda. Kwanza tunafaa kuwa na challenge ya kizungu hapa. Unasema nini?
ya kama gani?
Tunaongea kizungu.
Sawa. Tunaanza leo ama
Eh, tebu anza.
naanza aje? Tunaongea nini kwanza?
Okay, wewe tuendelee tu. Ah, sitaki kustress, man.
Tuachane naye.
Nipe tu misamiati. Let them come.
Manze unajua hii kizungu, mimi mwalimu wangu pale wa high school alikuwa anakuja anatufunza misamiati mpya. Hakuwa anatufunza kuongea in sentences. So anatuambia
So ulikuwa unataka kuja kwambia Stanley say this. My mother bought me for this pen. Stanley?
Like vile inakuwa applied. Mbona moda akuja niambie at sanctimonious, sanctimonious means, ay, hata nimesahau. Cheso. Sanctimonious. Najua hujui. So akikuja niambie sanctimonious.
Okay.
Sasa mi naenda kuapply wapi sanctimonious? Si unaona?
Wewe ndo unajua.
Sijui. Juu yeah, nili feel like ni hectic. But at least mwalimu wangu wa Kiswahili alijaribu, akaninoa vizuri.
Sema tu napenda Kiswahili. Hakuna ati oh, mwalimu alijaribu.
Sasa si ni mwalimu alifanya nikapenda.
Sema napenda Kiswahili. Sema napenda Kiswahili.
Si ni mwalimu alifanya.
Na juu hizo msamiati zingine usikuwa unanichanganya hapa bana. Ongea kitu tunasikiza.
Sawa lakini but all the best, Atalanta walishinda.
Sure.
Si unaona hata na Lookman ndiye alifunga hat-trick.
Walibeba cup manze.
So iliishia 3-0.
Lakini ile mechi ilikuwa tamu.
Na kuna msee alikuwa ameekelea Leverkusen. I remember hiyo night Leverkusen walikuwa wanacheza na Sparta Prague. So jamaa akaniambia hapa, kwanza ni jamaa wa Maybet. Tunajua hapa Maybet odi ni kubwa.
Leverkusen walikuwa na ngapi? Like 2, yeah, 2 point kitu hapo. So akaniambia ati tuwekee Leverkusen na Sparta Prague. Nikamwambia msee, mi najua kitu ina happen hapa.
Kitu happen.
Na by the way tuliwaambia kwa group kama uliona. Kwanza Man Diferas, hii story tulianza naye mapema sana before the match. Tuliwaambia leo kama una bet usimwekee Leverkusen 1-on-1 win. But at least kama unaweza weka GG ama over 2.5, lakini usiweke Leverkusen because for me my instinct ni instinct ama nini?
Instinct, yeah, you're right.
Zilishaniambia mapema kwamba hiyo game Leverkusen hawangeshinda na ilitokea vile. Tukiachana na hayo, jana umeangalia vile by the way Kabuku pale game ambayo ilisakatwa pale
Cheki kuna vitu zingine, cheki.
mwana SPU.
Kuna vitu zingine
By the FIFA wanafaa walete rule yenye ina govern how many goals a single team should score in a match.
na kama sasa mtaki kucheza, kama mtaki kucheza mnasema.
Kama watu wataki waseme. Juu unapigwaje na 15
Ama mkuje mkuwa like mwe prepare. Come prepared for a match, manzi.
15 goals. 15 goals unapigwa aje?
Sasa kwani ilikuwa handball?
15 0 up to 15.
Ah, lakini unajua pia mimi sasa ingekuwa pia mimi nile the winning team, ah, pia mimi ningeona ni mzaa.
Eh?
Pia mimi ningeona ni mzaa. Kwani 15 tunacheza?
Lakini pia nyinyi
Kwani hii game ni ya Juala?
SPU si mngewaachia wafunge hata moja.
Ayano manze, msiko hivyo jo. Kwani ni Juala?
Eh? Bwana Chi, kina Chui, Satya,
Ah, zi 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 zi. Niko pale wanafanya mambo.
Onsongo.
Eh?
By the way, Onsongo sana alishine.
Alishine?
Alipiga maassist kadhaa.
Ah, wazi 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 wazi. Ni legend.
Onsongo manze big up. Alipiga maassist pale kadhaa na Chui alizifanya kazi, waliweza kufunga na ndo tunataka. Na hivyo najua first 11 ijakuja.
Ai.
Kina Ase hawako.
Lakini they did them bad.
Hawako. Kina Neymar hawako.
Ah, unajua niliangalia mpira mchezo. Ah, nikasema wa.
But usishangae mtazamaji, kile ambacho tunazungumzia ni kipi. Unajua utamu, tunaingia kwa utamu kwanza, tutakuja kukuambia nini kilitokea.
Eh.
Siku ya jana ilikuwa Thursday, isn't it?
Yeah.
Mwalimu wangu wa kizungu aliniambia unauliza isn't it. So SPU walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nairobi Aviation College, na hawa jamaa walikuja na mbwembwe sana wakisema kwamba ati mmejiandaa, mko na magunia. Mko na magunia kubeba mabao siku ya leo. Lakini jamaa walinyoroshwa. Aviation walirudi nyumbani. Usiamini.
Hawaongei.
Najua tu mwenye alikuwa serious ni bus driver.
Eh, huyo sasa ai ai ai.
Ndiye aliwaleta tu on time. Wengine walikuja tu mzaa mzaa.
Walikuja yani kuhesabiwa wamecheza, wamegame.
Walifika yani, nimejua kwa nini. Hawa jamaa hawana ground.
Ah, hata kama hamna ground man.
Hawana ground.
Hata kama hamna ground.
Sasa Nairobi Aviation, wewe ukipitaga huko wako na ground gani?
Kwani jiji hakuna grounds? Tao hakuna grounds? Hakuna shule zingine next hapo cheze.
Labda waende kurent ama kulipia.
Sijakata, but kuna grounds zingine unapata ni shule za gava na kuna ile
Sasa hata kama utapewa hadi lini? Hauna ground. Hiyo ndio fact.
Sasa usione utadu, utadu, utadu.
Hiyo ndio fact.
Cheki bro. Ukipita tao kuna streets. Cheki ukipita kuna mitaa.
Kwani ni Shaolin Soccer?
Si uchill ni kushow. Si uchill ni kushow. Acha mbwembwe.
Eh.
Ukipita tao kuna streets pale.
Eh. Mm.
Kwanza hizi za ukienda mtaa Ngwaroni nini mtaa unapata kuna base fulani.
Mm. Aende tu acheze hapo.
Yeah, huwezi niambia ati uwanja imekosa bro. Na unajua uzuri gava sasa hivi kuna vile anajaribu kumenta vijana.
Mm.
So hamwezi niambia
Mm. Wakienda waombe nafasi.
mkienda muombe nafasi mtanyimwa. Juu unajua pia mnatajua mnasaidia vijana at least waepukane na kufanya the illegal things nini nini.
Mm. Si wenda hata uombe grao, hata Lang'ata imejengwa juzi.
Ah, manze ati kupigwa 15 msema hamna grao, penye acheni mchezo man.
Eh. Ati hatuna grao.
Ah, zi.
Ah, huo ni mzaa.
Hiyo ni mchezo.
But waliokota tano na vile nilikwambia mchezo wa kitota ukeshi, first half walikuwa wamepigwa 8-0.
8-0.
Amo alikuwa na Amo anasema kwamba mwili ni mdogo lakini maarifa ni
Ya mzee.
ya sungura, anaitwa aje? Ni ya sungura.
Sungura anaitwa aje tena kwa Kiswahili?
Maarifa ni ya sungura.
Sure.
Ni mdogo lakini jamaa aliwapiga madasta pale. Hadi jamaa mwingine hapo karibu amkujia ati oya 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 nini.
Oya ni na uko ai manze usijaribu hiyo kitu na ukiwa kwa wenyewe.
Alafu unajua nini? Kitu nice. Amo alimwambia sawa. Jamaa alimtenda mara ya pili.
Ni kama
Unajua jamaa akikuja sasa, Amo
Lakini SPU tuko na hii tabia. Unakumbuka the last time tulikuwa tuna host games pale Bake? Ai, kuna jamaa alikula madasta. Alafu
Jamaa akikuja kimwili unamwambia sawa, unamwachana.
kiboys ni kibigi, ni kibigi.
Alafu Amo anampeleka.
Alafu unamwambia chill bro.
Amo akasema sawa.
Mimi sina nguvu za kukupiga. Let me show you my skill.
Amo, Amo usifanye hivyo tena.
Ah. Ah, manze.
Usifanye hivyo tena. Najua tu jamaa vile walienda, hakuna mtu alienda kuongeleshana na mwingine. Walienda kama wametulia kwa basi.
Ay, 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 manze unatulia tu. Sasa unabonga what? Unasema nini?
Ndio hivyo lakini. Tukiachana tu na hayo, big up SPU, St. Paul's University of course.
We salute you, man.
Walifanya kazi mzuri na unajua haya ni maandalizi. Kuna jamaa by the way aliniambia pale kwamba Murang'a University wanataka friendly match. I think message inamfikia coaches.
Wakuje, wakuje.
Coaches, kuna an invitation.
Wakuje, wakuje.
Twende pale Murang'a, wanataka invitation. Kwanza waliona hizo 15 goals wakasema, kwani hii ni bayani ya pili?
Manze.
Nikamwambia an invitation kama mnataka. So tutakuja Murang'a University.
Give us a dare, bro.
You dare, we gonna come and deliver.
And give you the thing, bro.
We gonna deliver.
The strokes.
Yeah. So pangeni tu before September ifike, because tutakuwa committed na KUSA, hatutaki huo ujinga pale tukiingia KUSA.
Tukiwa unajua tunajipanga, ikiwa ni kusa tuna focus na kusa.
Panga sasa hivi na we gonna deliver.
Yeah.
Nitamwambia coaches, mambo itakuwa fresh pale.
Wazi.
Siku ya kesho by the way, tusisahau kwamba kuna garambe kubwa.
Biggie.
Tunahitimisha kombe la FA.
Derby, bro. Derby.
Najua kwamba ningekuwa pale by the way finals. Lakini kuna mtu anaitwa Coventry.
Coventry walifanya ile kitu. Ndio maana tunasema this for over 18 years. Eh? Kwa vile ukiangalia mwenzangu vile anahuzunika hapa.
Ningepewa Coventry, ningepewa Coventry. Mbona walitupatia Man City lakini?
Na si mara yake ya kwanza.
Mbona walitupatia Man City of all the teams? Inatupiga.
Sasa mlikuwa mmetaka.
Tupewe Coventry.
Alafu
Si nyinyi mng'olewe mapema huko nini tena? Sisi ndio tungepewa finals.
Lakini the narrative will change, man.
Kama tungepewa Coventry. Yeah, lakini
Sasa ni akina nani wanaenda final? Sema na nguvu, sasa ni akina nani wanaenda final?
ni Manchester.
Na Manchester peke yao, si ndio? Tulia. Wenda Zido.
Utapigwa.
Wenda sijakata, but sasa hivi nasema nacheza, kuna game.
Ati niende kwani naendaga kufanya nini?
Kesho nasema wenda enda Zido tu bro.
Kwani sifanyi zido?
Like hamna game.
Kwani sifanyi zido?
Kuna timu zingine ndogo ndogo like you go train, man.
Bro, wewe tutapatana kwa ligi, tutapatana kwa ligi. Na utaniambia, si kina Mashi wanaondoka.
Ah, wale washaenda.
Sijui utalilia wapi.
Bro, you are mentoring young.
Tuonane.
Manze tunakuza vijana sasa hii.
Vijana wako.
Vijana tunawakuza, man.
Wewe tupatane kwa ligi. Nitakufunza adabu.
Ah, tutaona.
Adabu.
Tutaona, tutaona.
I think umeona kile mzee amejaribu kupanga before ajiuzuru aondoke. Lakini tutaleta coaches.
Still waiting, bro.
Tunaweza ambia hata Klopp arudi. So siku ya kesho
Ah, sahau Klopp. Sasa uko Ujerumani, German huko pale.
alisema hataki mambo ya teams, anataka a national team.
Ah, sasa naenda German if I'm not wrong.
Lakini all the best by the way Klopp.
Au jamani G, man. Uliona farewell yake pia?
Amefanya kazi.
Eh, manze.
Kwanza akija pale anaulizwa like tuambie at least one thing before uondoke.
Uboys anapendwa, man.
Sema manze, it's been real having you coaching these guys, kila game, playing mentality, winning mentality, like 9 good years.
Saying goodbye the hardest thing, bro. Saying goodbye to your
Amefanya kazi mzuri. So siku ya kesho umesema Manchester United versus Manchester City.
Derby.
Nani anakwenda nayo?
Wembley, hiyo tunaenda huko. Sasa mimi naomba hii Pep, jamani, tusikizane manze, kuja tuongee kama wanaume.
Wembley, Wembley. Hakuna kusikizana hapo.
Pep, tuongee kama wanaume bana.
Hakuna kusikizana.
Si tumekuwa nyuma yako manze la Sunday pia, sasa tuache tu haka.
For me, my prediction, of course.
Eh, unasema na nguvu, unasema na maringo jamani.
My prediction, take it to the bank, mpatie mwana Manchester City a win mapema sana. Kwanza mimi, for me, naekeza. First half, mwana Manchester City 2-0.
Hatred.
Hakuna hatred, si ni ukweli? Tuongee chenye kiko. Mwana Man United sasa hizi nani anakuja kufunga? Ni Bruno ama nani?
Nani wafungia nyinyi?
Ni Garnacho?
Nani nyinyi? Kwa sisi tunaweza sema kuna watu hufunga nyinyi.
Ai.
Wewe kama si Cole Palmer atafunga bao.
Kwani Madueke anafungaga nini?
Anaacha kufunga bao, amefunga bao ngapi sasa?
Acha mchezo.
Ai.
Nani ufunga bao kama si Cole Palmer?
Jackson ako na bao ngapi?
Ah, unasema nini wewe?
Ngoja, ngoja.
Ah.
Nani Man United amemshinda Jackson mabao? Niambie. Tufanye ukweli. Inua mikono kama nimedanganya.
Ah, siwezi nainua mikono juu ya Chelsea.
Inua mikono kama
Niinue mikono juu ya Chelsea. Niinue mikono juu ya Chelsea.
We inua mikono kama nani Man United amemshinda Jackson mabao?
Niinue mikono juu ya Chelsea. Siwezi inua mikono juu ya Chelsea.
Hakuna mtu.
Siwezi.
Juu wote ni viwete.
Viwete gani? Wako na crutches kwa game.
Hakuna mtu anajua kufunga.
Wako na crutches kwa mpira. Wanacheza na crutches huko kwa uwanja. Unasema nini bro? Acha kutumika kiwete.
Tunaangalia mabao msee. Mnasemanga ati oh Jackson kwa hata ni msi wako, sijui hata sijui.
Cheki huyu jamaa. Ah, huyu kwanza usiniaifananisha na Jackson bana. Ukiniangalia na mimi na Jackson kuna tofauti sana.
Jackson msee amefunga mabao ilikuwa ni 12 ama ngapi?
Sitaki kujua huyo.
Ameshinda msee wa Man United. Nani amefika 10 Man U?
Akona nini?
Hakuna mtu. Juu wote hakuna mtu anafunga.
Jackson akona nini sasa? Ni hatuna kwani hizi tunafunga basi ni tena anakuja anafunga.
Hamna scorer.
Ni tena ufunga bao zetu tumalize, ni tena anafunganga.
Tuko na Palmer na tuko na kijana Jackson, tuko na Madueke, tuko na Gallagher.
Tumekubali sisi ni Ten Hag anafunganga by the way. Ni Ten Hag na Onana hivyo.
Na I wish kesho mngeambia hiyo timu yenu yote iondoke, mlete Chelsea, tuvalie jezi zenu tu, tuwapigie Man City.
Ten Hag atakuja atafunga. Ah, Chelsea hakuna. Ah, kuna.
Juu si ndio tuko na tactic ya kupiga Man City.
Unaona? Yaani hakuna ai.
Peke yake. By the way hakuna game imeweza.
We. Mbona hey.
Achana na huyo jamaa lakini. But kesho Man United watakuwa wanacheza dhidi ya mwana Manchester City saa 11. Ubashiri wangu ni kwamba nitasimama na mwana Manchester City. Na ndio hivyo nimemaliza, tuonane baada ya game hiyo na utaniambia.
Arsenal
Arsenal tena.
Tuko pamoja na nyinyi. Asante sana. Arsenal jamani.
So guys, tutamalizia hapo, tuonane next weekend on Friday. Tutakuwa tunadondosha another episode. Itakuwa episode 6.
Sure.
Yeah.
This is the fifth one manze.
This is the fifth.
Keep subscribing pale, keep commenting.
So weka your views.
Manze, your feedback ni kitu muhimu sana kwa hii, yeah.
Muhimu sana. Na by the way nawashukuru sana wale watu wangu ambao lazima comment pale waniambie vile ni wapi tunafaa kuimprove, ni wapi tunafaa kufanya hivi na hivi.
Sure.
We thank you so much guys, not for granted.
Love you all.
Tuonane next weekend. Naitwa Komanda wa Spoti, Kiondi Stanley.
JJ.
Loser.
Loser gani?